Tumemwalika Michael Maundi kuzungumzia kuhusiana na upi ni uwekezaji wenye manufaa. Michael, karibu.
Karibu sana Michael kwenye
Hi Michael.
Asante sana, asante sana.
DADAZ. Tumefurahi sana kuwa na wewe leo.
Fine.
Karibu sana. Tuanze moja kwa moja swali alilotoa Skola hapa.
Yeah.
Tuifanye in a very light way ili yule dada ambaye yuko kwenye saluni sasa hivi anatuangalia atuelewe, yule dada ambaye anauza nguo atuelewe. Kuna watu wengine wako sijui reception waga wanatuangalia, kuna watu wengine yani kuna saluni moja ya kiume hiyo wanatuangalia, yani waelewe kwamba uwekezaji wenye manufaa ni upi kwa level yao wao. Tusiongee lugha ngumu sana ili waone kwamba tumewaacha kabisa. Uwekezaji ni nini?
Okay, kwanza nashukuru kupata nafasi hii, lakini kubwa zaidi kwamba kwenye uwekezaji, labda nianze kusema kwamba hakuna biashara yoyote ambayo ishafanyika duniani ambayo haijakutoa faida, haijakutoa faida na haijakutoa hasara.
Karibu.
Okay.
Hakuna. Mtu akisema kwamba kuna kazi nishakufanyaga kazi ina faida tu haina hasara, huyo ni mwongo. Kwa hiyo kwa kusema hilo kwamba uwekezaji sahihi ni upi, ni swali gumu, kwa sababu kuna mwingine anasubiri apate jibu ili kesho aanze kufanya hiyo kitu ambayo anamwambia ya tuanzie wapi, tuanze hivi, lakini ni neno pana kidogo.
Yes.
Na kuna mtu mmoja ashakusemaga siku moja, mtu mmoja mwenye hekima akasema ikitokea pesa zote za duniani hizi zikachukuliwa akagawana watu wote sawa sawa, wakagawanyishiwa pesa zote hizi za wazee, za nani, sio watoto wenyewe, alafu tukapewa wote sawa sawa. Akasema baada ya muda mfupi pesa zote zitarudi kwa wale wale wa kwanza. Ya zote, yani baada ya muda mfupi, haichukui hata mwaka, alisema pesa zote zitarudi kwa wale wale wa kwanza. Kwa hiyo mimi naamini uwekezaji sahihi kabisa wa kwanza ambao tunataka tufanye, inabidi tufanye kwenye mind, kwenye akili.
Kwenye akili.
Akili.
Ya, kwenye akili ndio sehemu ya kwanza unawekeza.
Oh.
Ukishawekeza kwenye akili, hapo sasa wewe unakuwa rahisi. Lakini unawekezaje kwenye akili? Pia ni neno pana. Kuna vijana wengi sana wamepotea siku hizi, wameambiwa wasome vitabu, wanasoma vitabu kibao, antai eleweki anasoma kitabu gani? Mpaka ipo yupo tu, kila ashaambiwa soma kwenye akili, anataka asome, leo kasoma novel hii, kesho novel ile, kesho novel ile, inakuwa changamoto kidogo.
Yani yupo yupo kila kitu yani. Anadaka hichi, anadaka kile. Eleweki.
Lakini mimi naamini wote duniani tunaishi tukimtegemea bosi wetu moja tu. Tunaongeaga watu bosi nani, wanachanganyaga sana. Tunamtegemea bosi moja tu.
Yes.
Bosi namtegemea duniani ni matatizo.
Huh?
Ya.
Nikajua God.
Dera alinyoosha huko
I was like
Ah, no, no, no.
juu.
Bosi alijua Mungu Dela.
God.
No, no, no. Sisi tunamtegemea bosi, bosi matatizo.
I thought so too.
Yaani ukiona mtu anapata hela unajua amesolve problem.
Tu.
Hiyo ndio dunia ilivyo.
Eh, bwana ndio.
Yaani Mike katuvuruga kidogo hapo.
Michael.
Ah, no, no. Yaani hospitali ya Muhimbili leo hii ikikosa wagonjwa, hata mgonjwa mmoja hayupo, na maana kesho ile hospitali ya Muhimbili haitakuwepo.
Okay.
Madokta wote hawatakuwepo, watakosa kazi. Ukiona magari mabovu yamepona mtaani, gereji hata moja haitakuwepo.
Kweli.
Making sense.
Ukiona shida yoyote imetokea mtaani, ndio kuna watu sasa wenye mind kubwa, wenye akili kubwa wanashangilia, afu wenye akili ndogo wanakimbia.
Kweli.
Sasa kwa mimi naamini kwamba turudi tuwekeze kwenye mind, kwenye mind ndio sehemu sahihi zaidi ya kuwekeza.
Yaani umenichekesha sana kwa sababu nakumbukaga muda wa mvua bwana, watu wanakaa kabisa, unaona kabisa portal, hata mtu hawezi kukushtua, unadumkia, alafu wanakuja wanakimbia.
Yeah, very good. Yeah. Huo mfano wako mzuri sana.
Aje akubebe umlipe.
Yeah. Kwa hiyo unapotaka kuwekeza lazima ujue kwanza una identify problem.
Wow.
Yes.
Tunasemaga elimu ni ufunguo wa maisha, ni kweli, lakini unaweza ukawa na funguo afu hujui unafungua kufuli gani. Hiyo pia uelewe.
Wewe hapo sasa.
Unaweza kuwa na funguo nzuri tu afu sehemu ya kufungua hauna.
Ujue.
Kwa hiyo elimu ni ufunguo wa maisha. Cha kwanza inabidi u identify ni tatizo gani ambalo unataka uitatue. Kipi ambacho una enjoy, sababu kila mtu ana yake. Kuna mwingine ana enjoy kwa masuala ya football, mwingine ana enjoy kutatua shida. Yaani akiona Yanga sio Simba imefunga goli 5 6, mwingine anachanganyikiwa. Lakini sio mimi, mimi hata kifungwa 100 wala sishtuki.
Ah, we.
Kuna mwingine, yani kuna mwingine akisikia sijui kuna kitu kimetokea, watoto wa kike wananyanyaswa, mwingine anaumia.
Mbele ya Yanga.
Mwingine akiona hizi media mko sawa, kuna mwingine hapa ndani nivoka kwenye TV hivi asema da amekosea, wakagi vile. Unajua
Wanatukosoa kila siku.
Kila siku. Yeah.
sasa yeye kama anaumia hivyo ina maana wewe director tayari. Yaani kuna watu wana mambo yao wanayajua. Sasa ukishapata ile kitu ambao una passion ya kufanya, tafuta invest kwenye mind, tafuta maarifa ya kutosha kwenye hiyo kitu.
Wanajua, kwa concentrate.
Kwa uwekezaji sasa hivi tusiongopeane kwamba kuna kazi ukifanya, kuna watu washapigwa kwenye matikiti. Ushasikia vijana wengi ameenda kuwekeza kwenye matikiti wamepigwa, wengine ameenda kulima si uyoga wamepigwa, lakini kuna watu uyoga wao wamelima wamepata hela.
Ndiyo.
Umeona matikiti wamepata hela. Kwa hiyo nini changamoto ipo kwenye mind. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana, nawashauri DADAZ, nawashauri DADAZ kwamba wako saluni, nimesikia masema saluni wapi.
Kina dada eh.
Yeah, wa invest kwenye mind.
Eh.
Hata hizo unasema saluni, saluni ni kitu kizuri sana. Kuna wengine wanafungua saluni wanafunga kila siku. Lakini kuna wengine saluni zao tunafahamu kitambo.
Yeah.
Mpaka leo hii brand zimekuwa kubwa.
Zipo.
Yeah.
Nini wameinvest kwenye mind? Unapoinvest kwenye mind faida gani inatokea? Kwanza unakuwa na uwezo mkubwa wa kupambana na changamoto. Ya, sifa kubwa kuinvest kwenye mind ni uwezo wa kupambana na changamoto.
Yeah.
Kwa sababu usitegemee kwamba kuna biashara ambayo haina changamoto, never. Lakini changamoto inapokuja, let's say watu wanaongea ongea sana. Kama mind yako ni ndogo, unaweza kukimbia hata maneno ya watu.
Wanasemaga eti don't put your eggs in one basket. Usiweke mayai yako yote kwenye basket moja, yani kikapu kimoja. Maana kwamba yani angalia ni kwamba wewe uliongelea hapa kuhusiana kusoma.
Yeah.
Watu kwa mfano wa invest kwenye kitu, let's say mimi napenda mambo ya beauty, kwa hiyo nianze kujifunza mambo ya face nini, yani vitu kama hivyo, mambo ya beauty, niende kwenye mambo ya beauty world, ni invest hela yangu huko, ninunue vitabu nivisome vya huko. Lakini sasa nikitaka kufanya kitu kingine hapo, je, ninakosea au?
Kwanza naomba niweke sawa kwenye kusoma. Kusoma ni kupata maarifa mapya.
Ndio.
Haitegemei lazima usome kitabu au karatasi. Unaweza ukasoma kukaa chini ya mtu, mentorship, unakaa chini ya mtu na unasoma.
Ndio.
Mimi naamini as long as unaingiza kitu kipya kichwani ambacho kina positive response, iko hiyo umesoma tayari.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo umesema don't put your egg
In one basket.
Eggs in one basket.
in one basket.
Yani usiweke mayai yako yote kwenye mfuko mmoja.
Hiyo katika mfuko. Hizo ni filosofi za watu. Unajua kwenye maisha kila mtu ana filosofa zake. Kuna mwingine anaamini kwamba don't put your egg in one basket.
Ndio.
Na kuna mwingine anaamini kwamba anasema risasi ya mwisho kwamba mimi nitakomana hiki mpaka itafanyaje kitanitoa.
Kitatoka.
Ya, kwa hiyo wakati mwingine sio kila kilichoongelewa na mtu mwenye hekima wewe kinakufaa.
Hamna formula. Yeah.
Ndio.
Ya, kwa mfano mimi ni muumini kwamba watu wengi wanafeli kwa sababu wanafanya vitu vingi wakati mmoja. Hiyo mimi ni muumini.
Na yeye hana
Mimi ni muumini, yeah.
Kweli,
concentration on
Me too.
kweli,
one thing.
Hata mi
kweli.
Yeah, kabisa.
naamini hivyo.
Yeah. Yaani ukikomana kitu kimoja it take a time.
Hata mi naamini hivyo.
Unajua after suffering a while kuna muda utasafa, lakini kuna siku itakuwa brand.
Kweli.
Na kukuza brand sio mwezi mmoja, sio miezi miwili. Hii ITV sio East Africa ni brand ya kitambo. Mimi napata akili mdogo ile nasikia tu saa mbili bing mlio fulani fulani. Kwa hiyo ishakuwa ni brand. Kwa hiyo ina take time kuwa brand. So overnight tu mtu kafungua saloni yako leo ukategemea kesho utakuwa nawe kama waliofanikiwa kwenye saloni. Kwa hiyo
Michael, watu wakisikia uwekezaji, yani pale pale wanamwaza rais, wanamwaza waziri mkuu, wanamwaza waziri wa viwanda, yani anahisi ni kitu fulani, mambo makubwa, yani lazima niwe na kiwanda, lazima niwe na nini.
Mambo makubwa.
Lakini pengine hii uwekezaji tunabidi tuitoe hiyo dhana kwamba mtu anaweza hata kawekeza kwenye kitu ambacho si kikubwa cha hivyo, si viwanda, si nini.
unajua kuna watu wanafanya vitu vidogo ile kwa ukubwa na kuna watu wanafanya vitu vikubwa ile kwa udogo. It depends on your mind. Kama yani akili yako ikoje. Kwa mfano mimi siku zote sija kuamini kama mimi kazi ninayofanya kwa mwingine naidharau sana, lakini mimi naamini ni kitu kikubwa nakifanya. Kwa kila mtu nitegemea yeye anaichukuliaje kile anachokifanya. Unasema kwa viongozi, kwa rais, unajua sometimes unaweza kuwalaumu wao wa Tanzania au kuwalaumu watu, lakini ndio viongozi wanatambia hivyo. Wanakwambia fanya hivi, nitaletea hiki, nitaletea hiki, nitaletea hiki, kitu ambacho sio kweli.
No, yani nataka tuangalie tu ule uwekezaji katika level, kwa sababu mtu akisikia uwekezaji tu, yani amesikia imesemwa tu, yeye anafikiria kununua baki nani kubwa sijui
Ninafikiriaga kununua mahisa.
Uwekezaji ni neno pana, lakini mimi niamini kwa lugha ya kawaida yetu sisi ya mtaani, uwekezaji ni ule uwezo wa kusolve matatizo ya jamii inayokuzunguka.
nini.
Kama ukiweza kusolve shida ya watu mtaa wako, kwa sababu lazima utawekeza. Huwezi kusolve shida bila kuwekeza kwenye mind, kuwekeza hela yako, kuwekeza vitu kama hivyo. Kwa kama una uwezo wa kutatua tatizo la mtu yoyote yule pale. Unajua pesa ni nini? Labda nielezee kidogo. Pesa ni reward, ni zawadi baada ya kutatua tatizo la mtu. Usitegemee kwamba wewe utapata pesa bila kutatua tatizo, labda uibe. Lakini pesa zote duniani lazima kuna shida unaisolve.
So, yeah.
Unatatua matatizo.
Ya, lazima utatua matatizo.
Kweli.
Kwa hiyo ukiona tatizo ndio uwekeze pale. Ukiona sehemu kuna shida ya maji usianze kulia, usilalamike. Mimi kiukweli binafsi kama kuna kiongozi nampenda ni kiongozi ambaye ananifanya nikomae kupambana na matatizo.
Yes.
Yeah. As long as matatizo yatakuwepo tutapata hela tu.
Yeah. Okay.
Yeah.
Basi twende sifa za mwekezaji bora.
Kama president.
Yaani umeshasema lazima ianze kwenye akili.
Mindset.
Mine.
Sifa za mwekezaji bora ni zipi?
Yeah. Mwekezaji bora cha kwanza kabisa yeye anaamini kwamba mwekezaji bora cha kwanza kabisa ambacho kwetu sisi ambacho labda anacho, yeye anaamini kwamba failure is a part of success. Yaani kufeli ni sehemu ya mafanikio. Mwekezaji bora yote pale, hiyo lazima awe nayo. Huwezi kuwa mwekezaji bora kama wewe unaamini kwamba kama ulivyoambiwa kwamba eti ukifeli ni shetani au ukishindwa ni shetani, yani hiyo huwezi.
Uache kabisa.
Yani hii game wewe achana nayo tu. Lakini mwekezaji bora yote anaamini kwamba failure, yani kuna mawili wanasema learn and then remove error.
Yeah.
Yani unajifunza alafu baadaye unaondoa ile error inakuwa n.
Toa.
Learn and then n. Kwa hiyo uwekezaji bora lazima uwe na hiyo sifa kwamba nani wasema easy come easy go.
Yeah.
Hiyo hatunaga pia uwekezaji bora.
Yes.
Huwezi kuwa mwekezaji kama una easy come easy go. Yeah.
Okay. Umeona? Skola.
Watu wa kukata tamaa hapo
Nimejifunza sasa.
Hawezi.
msijaribu.
Bora ubaki tu nyumbani.
So kwa hiyo sasa basi nifundishe mimi ambayo Michael ambaye nataka Kuwekeza labda njia bora ambazo naweza nikafanya ili niweze kuanza kuwekeza.
Yeah. Yeah. Kuwekeza. Okay, good. Njia ya kwanza kabisa kwa level ya mtaa, mimi nashauri kwamba lazima uangalie tatizo ambacho unataka kuwekeza, je, kinatatua shida za nani?
Hapo tunaanza kwa level ya mtaa, eh?
Level ya mtaa.
Kwa hiyo hiyo chini kabisa.
Mimi naanza level ya mtaa.
Chini huko huko, huko huko.
Mimi level za juu hizo ni professional issue.
Yes.
Tutaita wataalamu hapa wenye na document yao makubwa.
Mauchumi manini.
Yaani
Ya watakuja na sijui nini stock exchange, mambo mengi mengi. Lakini sinaongea level ya mtaa.
yes.
Yeah.
Mtaani pale pale unaangalia, je, kuna shida gani ambayo inakuzunguka mtaani kwako?
Yes.
Hilo la kwanza. Mimi huwezi kuniambia tu kwamba mtaani kwako shida ya elimu imeisha, au kuniambia tu shida ya maji imeisha, shida ya nini vitafunwa imeisha,
Maji imeisha, vitafunwa
Matakataka.
matakataka imeisha.
asubuhi.
Mimi siamini kwenye kitu kama hiko.
Yaani sio sawa.
Mimi naamini kwa from there tunaweza kuanza. Yaani kama kuna mtoto hajui kusoma mtaani kwenu, tayari ni biashara wale pale. Kama kuna watu pale hawana tabia ya kuna kitu nakipenda ambacho ni culture nzuri, wao hawana, unaweza ukabadilisha ikawa nini? Ikawa biashara.
Sehemu ya biashara.
Yeah. Kwa hiyo hizi masoko yako mengi sana. Si watu tukuwekeza jinsi ya kugeuza matatizo kuwa biashara imekuwa ngumu sana. Kwa mimi nashauri kwamba kwa level ya mtaa, angalia nini ambacho unaweza ukasaidia jamii yako, ambacho unakielewa vizuri.
Yes.
Unaweza ukajifunza kupitia vitabu, ukajifunza kupitia watu wanaofanya, ukakaa chini yao, kwa sababu kuna staili nyingi.
Yes.
Kuna wengine wamesema wanaotaga mambo kama hayo, sio wengine hatujaota, sio wengine tumekaa chini ya watu. Umeona? Kuna wengine wanasema kuna watu wanaota.
Niliota hivi na hivi na hivi.
Yani yote hivi na hivi, it's okay.
Na mwisho wa siku inakuwa.
Yeah.
Sasa Michael, katika hizo ulizosema kwamba changamoto mara nyingi siku zote ndio sehemu ya kujipatia na unaweza ukawekeza kwenye changamoto ambazo hizo matatizo ambazo zinakuzunguka.
Yeah.
Lakini kwenye kila kitu sisi tuna ile kwamba unatamani yani umake. Nimemwona Skola anauza vitenge, unataka na uuze, lakini ufikie ile level yake, lakini hujui alianzia wapi. Lakini hebu tuangalie huyu mtu ambaye amekusikia sasa hivi, amekuona, anatamani kuanza. Yapo atakayopitia.
Ndio.
Pengine anafaa kukabiliana nayo kwa kiasi gani, yapi ya kumjenga, yapi ambayo anatakiwa ku
Unajua ama nisiongee afa akasema huyu mshikaji mbona anaongea sana, hizi mambo anaziongea, yeye anazifanya. Labda nikwambie tu mimi by profession mimi sio mwalimu.
Yeah.
Mimi sio mwalimu. Mimi na enjoy sana kwa mwalimu tangu nikiwa mdogo. Nishapambana sana kwa mwalimu. Tumia kila mbinu. Ikashindikana.
Lakini sasa ushakuwa mwalimu hapo
Okay.
Lakini nilivyotoka pale nikakaa tu siku nikakumbuka, kumbe nataka kuwa mwalimu, hii nini kimeshindikana?
tunaanza
Najua kufundisha hesabu katika primary level, lakini sijasomea mwalimu. Nikaanza kwenda kwenye mageti ya watu, nikagonga tu hodi za saizi, mimi naitwa Michael, ni mwalimu wa hesabu. Shule gani unafundisha? Akasema hivi bwana, sifundishi shule yoyote, lakini wewe nisaidie tu hivi na hivi. Katika mageti 10 nilipata wanafunzi hao
Wawili.
Wawili.
wawili. Nikasema asante Mungu. Wale wawili wale sasa nikaanza kuwafundisha free kwa shilingi 500 kwa siku.
Okay.
500 kwa siku. Sio zamani sana, miaka kama 5 6 iliyopita hivi. Nikaanza kuwafundisha pale. Kufundisha wawili nikasema hamna chuo, Maundi ana chuo.
Hapo umemaliza chuo ama?
Yaani Maundi ana chuo. Ukizama masuala ya chuo ndio kwa chuo. Maundi ni mtu wa kawaida sana. Unajua Nikaanza wawili, piga piga, wala tu mimi na falsafa yangu moja nasema washa umeme, zima umeme.
Kwa hiyo ukaanza wawili.
Alafu nawaambia watu wachangie umeme. Manake nini? Kama mtu hujui umeme, usije kumwambia eti oh tuchangie umeme. Alafu hujui umeme hujui, atakusumbua sana.
Yeah.
Kweli.
Aha.
Ila wewe kwanza uwashe ule umeme.
Wauone.
Akishaona umeme
Wauone.
Zima.
mwekee kwenye free au ni free siku moja cheki TV kama hizi, alafu baada ya wiki moja unauzima ule umeme.
Alafu ambaye changia sasa wake.
Alafu naambia changia umeme, wake umeme.
Wow.
Na umeme sasa
Ehe.
Okay. This is
nikaanza kuwachukua watoto hiyo that is my philosophy. Ukiona una tweet Michael Maundi.
tamu.
Kwa
Aya.
Ah, I like that.
Trademark we Eh.
hiyo baadaye watoto wale walikuwa hawajui kitu. Nikakomaa nao, nikakomaa nao, nikakomaa nao, walivyoanza kufaulu tu nikazima umeme.
Piga hesabu hapo.
Baada kuzima umeme.
Light up.
Baada kuzima umeme, nikamwambia okay, sasa hapo mimi na familia na mimi na watoto hivi na hivi, fanyeni 50,000.
Kutoka jero.
50,000 kutoka jela mpaka 50,000, 50,000.
Yeah.
Wakaondoka wengine, lakini baada ya muda wakarudi. Wakasema hapana, tumezunguka kote tumeshindwa. Nikaendelea hivyo. Baadaye nikasema hapana, mtaa ushaujua.
Wamechangia umeme hapo.
Nikaenda kwenye level ya kata. Nikaenda manispaa bwana hivi na hivi na hivi, mimi naweza kufanya 1 2 3. Unaweza kibishi kweli. Hii social media tutumie vizuri social media. Nakumbuka interview yangu ya mwisho waliingia mpaka Facebook, wakaingia wapi? Huyu yuko anafanya nini? Wakashangaa huyu jamaa miaka zaidi ya mitatu anapost kitu hiki kimoja, anadili na watoto wake na nini na nini.
Kimoja.
Wakasema Maundi nenda. Off you go, nikapewa kata ya Wazo. Sasa hivi ninavyokuambia ni mkurugenzi wa taasisi.
Wewe.
Mkurugenzi wa taasisi kubwa.
Wow.
Woo! Straight up.
Umeona? Yeah, inaitwa Motivate Tanzanian Student.
Ah.
Mimi ndo mkurugenzi wake. Na nafanya partners na mashule. Yaani kuna mashule mjini hapa mimi ni partners wangu.
Wow.
Na walimu 12 nawalipa mshahara.
Wow.
Na mfanyakazi ana masters.
Ooh, big up, boy.
Si umeelewa program director wangu ana master.
Wow. Alafu wewe ulikuwa unataka kuwa mwalimu lakini ukafanya njia zako mpaka
Alafu
Yaani nimepambana pambana, lakini sasa hivi mimi nakaa chini ya meza self learning discipline.
Kwamba watoto wengi wana tabia kujisomea. Mimi nimeona ni biashara ile pale. Kwa watu, sababu sasa mama yuko busy, baba yuko busy. Kwa hiyo tunaanza sawa, tunakaa na watoto, tunawapa self learning discipline,
Kweli.
Yeah.
maisha yanaendelea. Kwa hiyo ninachokiongea
Kama haya.
Yeah.
ndio iko ninachokiishi. Sije kwambia kuja kwambia kitu, oh, fanya hivi na hivi afu sikijui. Hapana, najua A to Z. Sawa.
Yeah. Hey, umetupa darasa.
Washa umeme,
Oh, yeah.
Zima umeme alafu changia umeme.
zima umeme, changia umeme.
Usianze kuandika proposal zako watu wakujui. Never. Ndio kosa kubwa wanafanyaga wasomi. Anaandika proposal, si project nini, matata nini, anaandika project hivi,
Project planning.
Tupe tupe.
matakataka kibao anaweka hapo. Alafu watu hawakujui. No, show us what you got first of all. Alafu sisi ndio tutaanza kujua, okay,
Hapo unawashia umeme hapo.
Unawasha umeme.
unawasha umeme. Na kuwasha umeme sio mchezo.
Yo.
Kuwasha umeme, it take time kuwasha umeme.
Alafu baada ya muda jenereta linaisha mafuta.
Unabidi kukosti yani.
Yeah, kuwasha umeme sio that easy yani.
So kama nchi inapaswa kuweka mazingira yapi katika kusaidia uwekezaji wa level zote?
No, mimi kama nchi, kwa sababu nimeangalia mimi nikosea wapi, mimi as a living example kama nchi, kwa sababu nchi unajua ndio tunapoongelea nchi tunaongelea mfumo wa elimu, tunaongelea mfumo wa kila kitu.
Ndio sisi wenyewe pia.
Nchi ndio sisi. Kama nchi inabidi tucheze sana mfumo wa elimu. Mfumo wetu wa elimu kidogo haukutuandaa sisi kuwa wawekezaji.
In a practical way, yeah.
Yes.
Ulituandaa sisi kuwa waajiriwa. Yaani tofauti ya elimu yetu sisi vitu ni vile vile na vitabu vingi sana pale. Topic ni zile zile. Ila tofauti iliyopo ni kwamba mindset. Sisi tunajiandaa tukimaliza hapa niende kwa fulani, lakini wenzetu wanajiandaa wakimaliza wasolve problem fulani.
Tupate kazi.
That's why they call themselves problem solvers. Ila sisi tunaamini kwamba hapana, tutafika sehemu fulani fulani. Kwa kama nchi naamini ni muda umefika sasa tuwatengeneze vijana mind kwamba wao kazi yao kubwa duniani hawajakuja kuvuta oksijeni na kuondoka. Kuna baadhi ya watu wanasema tumekuja duniani kupita na kuondoka. Mimi nakataa, hatujakuja kupita na kuondoka.
No, no, no.
Tumekuja kufanya kitu.
You have a purpose.
Yeah, tukishafanya kitu tunaondoka. It's easy.
Absolutely.
Kwa kila mtoto akifahamu kwamba yeye kuna kazi anaifanya, akiamini ni unique kama hizi fingerprint zilivyokuwa unique, tuko bilioni 7 na pointi na marehemu waliopita lakini hazifanani, maana yake ni unique.
True.
Sasa kama mtu akishaamini ni unique, akishajiona hiki kikombe chenye kina kazi yake duniani. Sasa sembuse mimi Michael Mondi. Kikombe kina kazi ya kuweka maji, tumeweka hizi tunakunywa nini?
Kunywa basi kidogo maji.
Yeah, kikombe, kazi ya kikombe, umeona eh? Kazi ya kikombe.
Sasa Michael, yani tuna
Hiyo kazi ya kikombe. Sasa kuna watu duniani hapa hawana kazi mpaka leo. Yaani wenyewe wanaamini kwamba eti kikombe kina kazi hiki hapa.
lakini mpaka kikombe kina kazi.
Huyu mtu kazi ya kikombe ndio hapo.
Na amekuonyesha kazi yake.
Anakunywa.
Yeah, kwa hiyo naamini kila binadamu ananiangalia sasa hivi ana kazi ya kufanya duniani.
Taratibu.
Thank you so much.
Na kama kuna elimu kubwa ya kusema tuwekeze ni self knowledge. Ni watu wengi hatujijui sisi wenyewe ni akina nani.
Thank you.
Huo ndio ukweli.
Yeah.
Thank you.
Yaani binadamu wengi wanafahamu uwezo wao baada ya kufa. Hiyo kwa research ya mtu mmoja kwamba akishakufa anajua, bwana, kumbe nilikuwa naweza kufanya 1 2 3, lakini akiwa duniani sasa anajiamini hawezi. Na hii inatokana na nini? Tumeambiwa hatuwezi mara nyingi. Unajua kitu cha kwanza cha kufanya wakoloni waje sisi walituaminisha sisi hatuwezi. Mimi nakumbuka kipindi nilipokuwa mdogo ulikuwa ukicheza mpira ukipiga wa kisigino unasema nipiga kizungu. Sasa ile ina maana kubwa sana na wewe ulikuwa hujui tu.
Oh.
Ukitembea hivi natembea kizungu.
Kizungu au kucheka fulani, unacheka haha ya kizungu.
Ukicheka nacheka kizungu. Goli la video kama Ulaya vile. Ile misemo midogo lakini ina maana kisaikolojia.
Ina maana kubwa. Yes.
Ndio wataalamu walisema wa Harvard University wakasema ikitokea mtu ameambiwa hawezi, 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 ikafika sehemu akaamini kweli hawezi, wanatakiwa waje watu wengine 17 tofauti tofauti waambie anaweza, anaweza.
Okay. Michael, hebu tuangalie hawa watu ambao wanaona fulani amewekeza kwenye tikiti, mbio mbaya na yeye anakimbia anakwenda.
Same time.
Fulani ameamua kwenda kulima vitunguu pale Ruaha Mbuyuni, kavuna, basi wameona vimaendeleo vya hapa, na yeye huyo anaenda kutafuta njia za kwenda Ruaha Mbuyuni. Yaani wale watu ambao wanakuwa ni bendera fuata upepo. Yaani ukiwasha umeme kabla hujauzima anakuja na anajidai na anataka kuwasha pale.
Fasa.
Hii ikoje? Na pia huyu mtu ana uwezo wa kuendelea kiasi gani ama kudidimia kwa kiasi gani?
No, unajua life kidogo ina mambo yake. Lakini kiukweli kabisa kwenye maisha kama unachokifanya wewe enjoy, unapoteza muda wako. Hiyo ndio point ya msingi.
True.
Yaani kama unachokifanya wewe unafika jioni unachoka, unapoteza muda wako.
Yeah.
Yaani lazima unachokifanya kihusiane na furaha yako wewe. Yaani kama furaha yako wewe ni pesa, acha unachokifanya. Lakini kama furaha yako wewe ni kazi unayoifanya, you are right.
Wow.
Kwa hiyo watu wengi wanachokosea kwamba mimi nimewekeza sehemu nyingi kwenye magari, kwenye matikiti. Mimi kuna kipindi mwaka mzima sikula tikiti mimi unajua. Yaani na beef na tikiti. Yaani
Lilikutenda shambani.
Lazima nitakuwa nimemtenda.
mimi kuna watu nafahamu kitumbua wale. Yaani ana ugomvi na kitunguu yani
Kitunguu akati kabisa kitunguu jamani.
Alilima
alilima ekari zake kadhaa afu kikamtenda jambo.
kikamtenda.
Yeah, sasa
Yeah.
Sasa hivi unakula tikiti.
Nimeanza kula juzi tikiti.
Michael, mi nataka kwa sababu sisi ni binadamu
Oh Michael.
Yeah.
Wakati mwingine ukikutana na changamoto nyingi au ukafeli unavunjika moyo. Yani kabisa, yani kama ndio hivyo, kama wewe ukawa na beef na tikiti maji hivyo, umeelewa?
Yeah, kabisa bonge ya beef.
Sasa nikabiliane vipi na hizi changamoto za kufeli?
Yeah.
mara kwa mara ili niweze kuinuka na kuweza kufanikiwa katika uwekezaji wangu?
Niweke sawa kwenye kufeli pia. Kufeli, wengine wanasema failure is a part of success. Ni kweli, lakini kuna kufeli kwingine ukikosea utajifunzia kaburini. Yaani kuna kufeli kunaua. Ile nafasi ya kurudia unaje? Unaikosa. Ila niseme tu kweli kwamba kwa nini tunafeli kwenye vitu? Kama unataka kufanya kitu ambacho wewe unaamini ndio wa kwanza, una mtu wa kumwiga, uwezekano wa kufeli upo, ni mkubwa sana.
Ni mkubwa.
Lakini kwa nini usikae chini ya watu waliotangulia tayari?
True.
Kuna watu ni wakulima wakubwa. Hiyo unasema si wapi wapi, kuna wakulima wakubwa. Unaweza uka take time kukaa nao chini, ukajifunza kutoka kwao.
Nikaenda nao ya.
Tatizo lililopo hapa sisi ni preparation.
Hatuna maandalizi, tunapupa tu.
Maandalizi. Yaani hatuamini kwenye maandalizi.
Kuruka.
Wakati mwalimu wangu mmoja Abraham Lincoln anakuambia, if you give me 6 hours of cutting down the tree, I will spend 4 hours sharpening the axe. Ukinipatia masaa 6 kukata mti, nitatumia masaa 4 kunoa shoka.
Yeah.
Umeona?
Yaani mawili na
Mawili yale ana faster tu. Sasa mbongo ukimpatia masaa 6 kunoa mti ya kukata mti, anakurupuka na shoka kote ilipo.
yes. Anaanza hapo hapo.
Anaanza at last masaa 20 anapita mti ajaje? Haujakatika.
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 Kama hajapata shoka.
Kwa sisi ni maandalizi.
Jamani, hapa tunawasha umeme, tunazima umeme, afu unachangia umeme.
Alafu tunazima umeme.
Kaa hapo, usiende popote pale.
Nachangia umeme.
Sawa sawa.
Michael Maundi huyo amesema lazima uweke jina lake ukisema hiyo.
Yeah, okay, on tweet Michael Maundi, hashtag.
Wanauliza tuanze kuchangia umeme. Michael amesema bado tusichangie kwanza. Tumeshauwasha, hatutaki kuuzima maana tukiuzima mtaanza kuchangisha.
Yeah.
Acha nikwambie kuhusiana na Super Sikukuu, Super Tano. Hii ni game ambayo ni kamili, haijai kutokea. Ni game pekee yake ambayo inakupa kushinda mara 10,000 ya kile ulichokiweka. Yaani hebu tupige hesabu tu haraka haraka. Umecheza buku 1000 yani. Sasa ile buku ile, ngoja kwanza, unajua Mchaga na hela yani lazima achukue kalkuleta haraka haraka hapo. Sasa ile shilingi 1000 ile sawa sawa umeicheza, alafu ukaweka namba zote 5, alafu dakika 10 ukashinda zote, umezilinganisha namba 5. Zidisha mara 10,000. Mara 10,000 hapo, 1 2 3 4. Shilingi ngapi hiyo imekuja daboke?
Milioni 10.
Milioni 10, dakika 10 tu kupitia buku. Sasa kwa nini usicheze? Sasa ukilinganisha namba 4 unapata, unakula mara 100. Sio kama unanielewa. Ukilinganisha namba 3 mara 10, namba 2 mara 3. Sio utakuwa unagundu kiasi gani? Mara 5 ukose, mara 4, mara 3 hata mara 2, haiwezekani. Cheza sasa hivi. Una M-Pesa najua, una Tigo Pesa hapo ulipo, una Airtel Money, nenda kwenye kulipia bili ama lipa kwa M-Pesa. Namba ya kampuni ni 551551. Sawa sawa. Alafu kwenye kumbukumbu namba malipo unasali unasema hizi nimewasha umeme, nimezima na nimeulipia. Weka namba 5 pale. EATV. Kuanzia 1000 mpaka 20,000 unaweza kuingia kwenye draw ya kushinda kila wiki gari hizi. Jana imekwenda Jumatano inakwenda njia Jumapili mpaka sikukuu yote inapita, lakini pia milioni 40 kwa watu 10. Hii ndio super sikukuu. Game ni kamili. Tuko na mzee wa kuwasha umeme, tunazima na kuchangia, anaitwa Michael Maundi.
Kamili.
Skola, kuna mtu anaitwa Penny Yak 7562 amesema jamani, huyo Michael anafaa kuwa mtangazaji, ana sauti fulani amazing.
Wow.
Oh, jamani.
Compliments
Umeona
Hiyo
tumeshaanza
sasa
hatari.
kuzipata.
Michael, sasa hapa tunakuwashia umeme wetu na sisi hapa.
Yeah, nimeona.
Tushapata nafasi hapo.
Nimeshaona hiyo.
Tukisema tuuzime.
I know.
Tulikuwa tunaongelea Michael kuhusiana na changamoto. Nilikuwa nakwambia kwamba changamoto tunapata nyingi sana ambazo zinatukatisha tamaa, kwamba naona kwamba siwezi tena, siwezi kuendelea kama hivyo.
Yeah.
Nilikuwa nimekutolea mfano wa wewe na matikiti wengine na wana mabifu na nini, ukawa umetupa njia moja, unaweza ukatupa njia nyingine ambayo mimi naweza nikaepukana na kuvunjika moyo na changamoto, kwa sababu zipo tu kila siku.
Kwa sababu kwanza huwezi kuepukana na kufeli. Utaepukana na kuvunjika moyo. Hilo ndio kubwa. Yaani kuepukana na kufeli, hii nisikuongopee.
Yes.
Walifeli watu wa Mungu kabisa. Wamefeli.
Kweli.
Kwa hiyo ambacho utaepukana nacho wewe ni kusema kuvunjika moyo. Sasa kitakachokufanya usivunjike moyo ni wapi unaenda.
Kuvunjika moyo usiendelee.
Unajua kama hujui unaenda wapi, mimi natoa mfano siku moja, mtu akipanda daladala, afu ajui anaposhukia, ajui daladala anapoenda, atashukia wapi? Sasa kuna watu wengine wameingia kwenye game hili la maisha, hawajui anapoelekea.
Yes.
Kwa kuvunjika moyo ni rahisi sana kwa sababu haelewi, lakini kinachomfanya mtu kinamvuka, anavutika, anapambana ni ile picha anapoenda. Mimi nina picha kubwa na anapoelekea. Kwa sababu hata nikifeli naanguka nasimama tena. Kwa hiyo mimi nasemaga namshukuru Mungu sio kwa sababu sianguki. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu kila nikianguka nasimama tena. Mimi ndio maombi yangu nikimshukuru Mungu. Sio kwa sababu sianguki, hapana. Mimi namshukuru Mungu kama naanguka nasimama tena, lakini kinachoniinua mimi ni pamoja na Mungu, lakini picha ambayo ninayo mbeleni, nina picha kubwa sana kule mbele. Kwa hiyo kama hujafikiria vizuri, hebu kaa chini, draft, where do you want to go?
Yes.
Ukishajua unapoelekea ni wapi, sasa pale ndio utajua hiki niende nacho na hiki nisiende nacho. Yeah, that's good.
Cool. Whew, Michael, tumejifunza vitu vingi sana, lakini nilikuwa nataka kitu cha mwisho mimi nilikuwa nataka kuuliza kuhusiana na ulivyotuambia kwamba unabidi uangalie tatizo, kutaka kuwekeza unabidi uangalie tatizo first, uangalie jinsi gani una solve tatizo. Hapo ni kuwekeza. Kuwekeza na kuna tulifanyaga interview na MC Luvanda, eh?
Yeah.
Tulikuwa tunaongelea kwamba mfanya biashara mzuri ni yupi, na yeye akasema kwamba mfanya biashara mzuri ni yule ambaye anaangalia tatizo kwanza, anakuwa anaangalia wapi atasolve vipi tatizo.
Ni yupi?
Hivyo vitu viwili vina connect, si ndio? Kwamba mfanyabiashara mzuri na mwekezaji mzuri. Kwa sababu mimi naweza nikawa sitaki kuwa mfanyabiashara lakini nataka kuwekeza, Michael. Alafu labda naangalia pale naweza nikawekeza kipesa changu kidogo, lakini sitaki kuifanyia ile biashara. Alafu kuna mwingine anataka kufanya biashara na kuwekeza. Hapo kuna tofauti.
No, mimi labda nikwambie tu, umeongea professional term. Hizo unazoongea sijui kuwekeza na mfanya biashara. Mimi ninachofahamu kwamba mwekezaji anaweza asiwepo kwenye eneo la tukio na kazi ikaenda.
Yes.
Si umeelewa eh? Hiyo ni mwekezaji. Kwamba anaweza kaituma nini? Pesa yake.
Yes.
Pesa ikamfanyia kazi.
Yes.
Mfanyabiashara yeye sijui kama niko sawa, lakini anachokifanya anakijua. Lakini kuna uwezekano mimi leo nikafungua kampuni ya ujenzi kwa kutumia pesa yangu tu, lakini sijui masuala ya ujenzi. Sasa pale kazi ngumu kwenye karne ya 21 sio kufanya. Kazi ngumu kwenye karne ya 21 ni kutafuta watu wa kukusaidia kufanya. Hiyo ndio kazi ngumu karne ya 21.
Woo.
Sio kufanya. Kufanya watu wengi wanafanya siku hizi. Ila sasa utamuunganisha huyu na huyu na huyu na huyu watengeneze kitu chako kizuri. Hapo ndio kuna kazi ngumu. Kwa hiyo wawekezaji wana changamoto kubwa ya kujua nani mtu sahihi wa kufanya kazi, kwa sababu unasema wanaopigwa vijijini wengi ni ambao wanalima matikiti bila kwenda.
Yes.
Kwamba anatuma si ile mbolea imeisha hiki na hiki, yani mpaka anachanganyikiwa, akifika shambani anashangaa hii shamba lenyewe ndio hili.
Skola alishakuongea hilo swali.
Anataka kwa mwekezaji wakati stage ya yeye bado hana level ya uwekezaji bado.
Michael, sisi tunashukuru sana, yani tumejifunza, tumepata darasa leo adhimu kabisa na adimu.
Da, Michael, hatari.
Thank you so much.
Michael kaja hapa anakuambia, unasema du, hili darasa leo litakuwaje, lakini limekuwa tofauti na vile ambavyo tumefikiria. Tunashukuru sana sana, amewasha umeme, alafu baada ya muda sijui tuzime.
No, yeah.
Bado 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 bado.
Bado
Bado muda bado, muda bado.
Bado
tukimaliza DADAZ ndo tunazima, afu watu inabidi
Yaani tunazima umeme.
tutauzima, alafu baadaye mtaanza kuchangia.
walipe wale wanaotaka tunaomba namba za Michael, tunaomba sijui
Wataanza
Wala
tunampataje?
kuchangia.
wanachangia umeme.
Tunampataje? Hao ndo ambao watachangia umeme.
Tutaanza kuchangia umeme.
Lakini subiri niwaambieni kuhusiana na sabuni ya Rome ambayo unaweza ukaipata supermarket zote za Choppies, zote za Shoppers, lakini zote za TSN na pia Kariakoo, mtaa wa Pemba na mtaa wa Bonde. Sabuni hii ya Rome inapatikana, inatibu. Hii ambayo nawaonyesha leo ni skin whitening transparent soap, lakini haichubui ngozi yako. Inachofanya ni kutoa chunusi, kutoa mabaka meusi, kutoa mba na vitu vyote ambavyo yani ni kama una acne kwenye ngozi yako. Hii inasafisha vyote. Nikupe namba ambazo unaweza ukapiga alafu ukaweza kupata bidhaa hii au ukapata maelezo mengi zaidi kuhusiana na bidhaa zote za Rome. Ni 0745221241 au namba ya WhatsApp ni 0713415516. Na nilikuambia kwamba Kariakoo, mtaa wa Pemba na mtaa wa Bonde, sabuni za Rome na bidhaa zote za Rome zinapatikana hapo. James, asante sana. Guys,
Michael, James ni nani?
Michael, ooh, James, who's James?
Who is James? Tell us.
Uh-huh.
Anaitwa Michael Maundi.
No, Michael, yanaitwa James.
najua ni Michael bwana.
I've been thinking about your love.
Nimechanganya madesa.
Tell us.
Nimechanganya madesa.
James.
Sina James, toka hapa wewe.
Tuko na Boke James.
Boyfriend wangu haitwi James. Jamani, asanteni sana kwa kuangalia kipindi, tunashukuru sana. I hope umejifunza kitu. Sisi hapa leo tumemaliza, lakini kesho ni siku and we're here.
Sana.
Mpaka kesho, asanteni sana and bye bye.